Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, hamda shakirina lini'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi, la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja katika kuendelea katika darsa kama hii ya tafsir, tukiwa bado tupo katika Suratul Naba, na tumemwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameianza sura kama hii kwa uslubu wa istifham wa swali akisema amma yatasaalun, wanaulizia nini ama wanaulizana nini? Kisha akajibu akisema anin naba'il azim, kuhusu habari ambayo kwamba ni kubwa. Kisha akaja akaieleza habari yenyewe huko mbele ambayo kwamba ni siku ya Kiyama. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaahidi kuwa watajua ama wataijua hiyo habari, watakuja kufika wakati wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja baada ya hapo dalili 10. Dalili kama hizi ni zenye kumthibitishia huyu mwanadamu anayekana na anayekataa kufufuliwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kulifanya hilo. Ni dalili ambazo kwamba hazipingiki, ni dalili ambazo kwamba hawezi kuzikata isipokuwa mwenye inadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazitaja akasema, alam naj'alil arda mihada waljibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wabanayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja hizi dalili 10 ambazo kwamba ni zenye kukinaisha kabisa na kumthibitishia mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mweza, na ikiwa ameweza yote haya hashindwi kumfufua mwanadamu itakapofika siku ya baathi, siku ya kufufuliwa. Tukafika katika dalili ya mwisho ambayo kwamba ameitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darasa lililopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia linukhrija bihi habban wa nabata, baada taban kuzungumzia wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, ambayo kwamba ni dalili ya 9. Mwenyezi Mungu akitueleza kuwa ameteremsha kutoka katika mu'sirat, na tukasema mu'sirat ni mawingu ambayo kwamba yameshiba maji yanakaribia kunyesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha ma'an thajjaja, maji ambayo kwamba yanateremka kwa kufuatana, maji yanayoteremka kwa kasi.
Maji kama haya yanafanya kazi gani? Linukhrija bihi habban wa nabata, ili tupate kutoa nafaka, ili tupate kutoa mimea. Na tumesema mimea mpaka sasa wasomi kwa kufuatilia kwao wamefikia kiwango cha kujua mimea milioni 400. Yani mimea iliyoko katika huu ulimwengu haipungui milioni 400, na tumesema sio yote hiyo, inaweza kuwepo zaidi ya hiyo. Hiyo ni kiwango cha ilmu ya mwanadamu ilipofika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutolea habba, akatutolea na nabata. Na angalia katika ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu akamjalia yuala kila kitu, hubub, nafaka yuala, majani, mboga hizo za green, yuala matunda, yuala nyama. Wengine huwa ima mnyama atakula nyama peke yake, ama atakula hubub, atakula hizo tembe, ama atakula nyasi ama majani peke yake. Lakini mwanadamu namna alivyokirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anakula kila sampuli ya vyakula. Linukhrija bihi habban wa nabata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kisha kwa alama ya 10 ambayo kwamba ni wajannatin alfafa, akataja vile vile mabustani ama misitu yenye miti mingi ambayo kwamba imeshikana shikana. Hizi dalili 10 ambazo kwamba anazitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa, ataka kutuzindua mimi na wewe ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila kitu. Hivi yeye ambaye kwamba amekuumba akakuumbia na maji, ukawa huwezi kuishi bila maji kama hayo. Ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kama alivyosema mwenyewe, tumejalia kila kitu kimepata uhai kwa kupitia maji. Lakini vile vile akatuumbia na chakula. Hivi vitu viwili vikawa vinaingia mdomoni kwa kupitia njia moja vote, lakini vikifika ndani ikawa kila moja kinafanya kazi yake. Kisha subhanallah, wakati vinatoka katika mwili kila moja kina njia yake, vimeingia pamoja katika njia moja, lakini vya majimaji vikawa vina njia yake, na yale mabakibaki ya uchafu kizito kikawa kina njia yake. Yote haya yatujulishi kuwa kuna muumba ambaye kwamba ni mwenye uweza, ambaye kwamba ameumba kwa uhodari wote huu. Lakini yule ambaye kwamba atakuwa amekana dalili zote hizi 10 ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja hapa, basi bila shaka mwisho wake utakuwa ni huu ambao kwamba umezungumziwa baada ya dalili 10 kama hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna yawmal fasli kana miqata, hakika siku ya fasl. Alfasl ni kupambanua, siku ya kupambanua kati ya haki na batil, siku ya kupambanua kati ya wazuri na waovu, siku ya kupambanua kati ya wale ambao kwamba wamefanya tughyani na kupelekwa motoni, na kati ya wale ambao kwamba wamemtii Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na kupelekwa peponi. Kwa hivyo inna yawmal fasli, na hili ni jina lingine katika majina ya Kiyama, na tunasema daima majina ya Kiyama katika Al-Qur'an Al-Karim yamethubutu zaidi ya 80. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza aya hii kwa inna, na inna inajulikana kuwa ni ya taukid katika lugha ya Kiarabu, ni ya kutilia mkazo, na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayahitaji kutiliwa mkazo, tayari yenyewe ni taukidi tosha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha uzito wa hili linalozungumzwa, inna yawmal fasli, hakika siku hiyo ya fasli, siku ambayo kwamba ni yenye ni siku ya hukumu, siku ya kuhukumiwa watu na kila mmoja kuwekwa katika upande ambao kwamba anastahiki. Mwenyezi Mungu asema kana miqata, hakika ni imewekewa wakati maalumu, yani wakati wake umepangwa na utafika na hautabadilika. Na kumeongezwa kana hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaweza kusema inna yawmal fasli miqata, lakini kwa nini kuongezekana? Maulama wanasema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidisha kutilia mkazo kuwa jambo kama hili tayari kushapita hukumu ya kupangiwa wakati wake na wala haibadiliki, yani ina wakati maalumu usobadilika uliopangwa kitambo sana. Kwa hivyo maana yake ni kuwa msione labda mkiharakisha, kwa sababu walikuwa wakiharakisha adhabu wao, wayastajilunaka bil adhabi.
In kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samai. Walikuwa wanaharakisha adhabu, wanataka siku ya kiyama ifike haraka, wana haraka nayo, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia haraka yenu ama huko kutaka kwenu kiyama kifike kwa haraka hakitamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abadilishe miadi yake, abadilishe wakati wake ambao kwamba yeye mwenyewe ameupanga kupatikana siku hiyo ya kiyama. Kwa hivyo inna yawmal fasli kana miqata, yani ni jambo ambalo kwamba limewekewa wakati maalumu, na miqati inatokamana na wakati, yani ni zama ambazo kwamba zinapangwa kwa jambo maalumu, na ndo naona wakati ama neno wakati haliji hivi hivi, lazima lidhifishiwe kitu, litegemezwe kwa kitu, haliji kuwa ni mutlaq, linakuwa ni muqayyad. Kwa hivyo utasema waqtu as-salah, wakati wa swala, wakati wa, lazima utegemeze kitu baada yake. Kwa hivyo wakati wa kusimama siku ya kiyama tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaupanga, hata ubadilisha ati kwa kuwa nyinyi mna haraka sana kifike, wala kukana kwenu na kukataa kwenu siku kama hiyo haina maana kuwa ndio kitakuja mapema, la, wakati ni ule ule aloupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, siku hiyo ambayo kwamba ni siku ya kupambanua, siku ya kuhukumu. Yauma yunfakhu fi suri, kutapulizwa katika asur, kutapatikana an-nafkha. Na an-nafkha kama tulivyoashiria katika durusi zilizopita, zipo sampuli mbili. Kuna nafkha ambayo kwamba ni ya kwanza ambayo kwamba ni yenye kuua watu, na kuna nafkha ambayo kwamba ni ya pili yenye kufufua watu, ambayo kwamba itawatoa katika makaburi yao. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yauma yunfakhu, siku ambayo kwamba kutapulizwa. Sasa nani atakayepuliza hakutajwa, haikuja kwa mabni lilma'lum, imekuja kwa mabni lilmajhul. Yauma yunfakhu, nani hakutajwa katika Qur'ani wala katika aya zingine zinazozungumzia nafkha hakutajwa mwenye kupuliza, lakini ama mwenye kupiga hiyo parapanda kama wanavyosema baadhi ya wasomi, hakutajwa isipokuwa ametajwa katika athar kuwa ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni Israfil. Sema kazi yake Israfil, yeye itakuwa ni kazi yake hiyo ya kupiga nafkha ama ya kupiga parapanda na kupuliza. Yauma yunfakhu fi sur. Asur ni sur ni buk, yani ni pembe ya mnyama kama wanavyoeleza mufasirina, pembe ya mnyama ama pembe ya jamus, buffalo ambayo kwamba inatumika ama pembe ya ng'ombe ambayo kwamba inatumika katika kupuliza. Ndio waliokuwa wakitumia wao katika zama zao katika kupuliza, kutoa sauti ya kufika mbali. Lakini si sharti iwe ni pembe ndio itatumika na Israfil, hilo si sharti. Hapa ni picha ambayo kwamba tunapewa kuwa kutapatikana kupulizwa. Ni kifaa gani kitakachotumika? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Na ikiwa hakumtaja mwenye kupuliza, basi hata kutaja kifaa ilikuwa hakuna ulazima. Kwa sababu kwa nini asimtaje mwenye kupuliza? Kwa sababu si muhimu kumjua nani atakayepuliza. Muhimu ni kujua hilo tokeo ambalo kwamba litatokea, ambalo kwamba ni tokeo kubwa, tokeo la nafkha. Kwa hivyo hilo ndo lafaa kushughulisha mtu, sio kumjua nani atakayepuliza, atatumia kifaa gani. Kwa hivyo yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, mutakuja mapote kwa mapote, vikundi kwa vikundi. Fatatuna afwaja, watakuja kutoka wapi watu? Watakuja kutoka katika makaburi yao, watatoka katika makaburi yao wakielekea katika nini? Katika kawanja ambalo kwamba ni lenye, ambalo kwamba watu watafanywa hisabu, asahira, kama lilivyotajwa katika Suratul Naziat ambayo kwamba tulifasiri kabla ya sura kama hii. Fa idhahum bisahira, watajikuta wapo katika ardhi pana, ardhi ambayo kwamba haina milima wala mimea, ardhi ambayo kwamba imenyoka safi, sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Kwa hivyo fatatuna afwaja, mtakuja makundi makundi. Na baadhi ya maulama wanasema kuja hapa kulikokusudiwa ni kila umma na nabii wake.
Yauma nad'u kulla unasin biimamihim, kama alivyosema katika aya nyingine Alhaq subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kwamba tutaita kila watu na imamu wao na kiongozi wao. Na sisi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam tutakuwa nyuma yake biidhnillah siku kama hiyo. Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, watakuja makundi makundi, watakuja mapote mapote. Na hapa kuna dalili ya kuonesha kuwa watu watakuwa pamoja pamoja katika zile sampuli zao ama sifa zao. Kwa hivyo waumini watakuwa kipote chao, na wale walomkufuru Mwenyezi Mungu watakuwa kipote chao, wema watakuwa kipote chao, waovu watakuwa kipote chao, watakuwa mapote mapote siku kama hiyo. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia wafutihatis sama, na itafunguliwa mbingu, fakanat abwaba, itakuwa milango. Futihatis sama, baadhi ya maulama wanasema ndo ile ile iliyokusudiwa katika idha shaqqatis sama au idha samaa inshaqqat, ile ya kufunguka ama ya kupasuka mbingu. Futihatis sama itakuwa ni njia ambazo kwamba watapita malaika, itakuwa ni mi'raj na turuq, ni njia za kupita malaika. Njia kama zile zinatumika katika wao kupita malaika kwa kazi ile waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo vile vile kazi ya kupeleka ama kupaisha arwah za waumini. Kwa sababu kama tulivyoeleza katika suwar zilizopita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal abrara lafi illiyin, ni kuwa mu'min anapofariki ile roho yake huchukuliwa na malaika ikapaishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wafutihati samaa, tafunguliwa mbingu. Mbingu zitakuwa sizo zile ambazo kwamba ni buniana zimekita, zitabadilika kuwa ni milango sasa ambayo kwamba ni yenye kufanya mtu aweze kupaa kwenda juu, ama malaika kupaa na arwah za waumini. Wafutihati samau fakanat abwaba, ikawa ni milango mbingu kama zile. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wasuyiratil jibalu fakanat saraba, na majabali yatakuwa ni yenye kuendeshwa, yatageuka kuwa ni sarab. Sarab ni miraji. Sarab ni yale ile alama ambayo kwamba tunaiona kwa mbali tukidhani ni maji, lakini si maji. Mara nyingi ukiwa haswa katika bahari ama jangwa, afwan, katika njia kwa mfano unatembea wakati wa jua kali, kwa mbali utaona kama kuna maji kule mbele, lakini ukikaribia hauoni chochote. Ile ndo inaitwa sarab. Yahsabuhu dhamanu maa au yahsabuhu dhamanu maa, kama ilivyokuja katika aya nyingine, anadhani yule mwenye kiu kuwa ni maji, kwa hivyo anakwenda mbio anayafuata, akifika pale anakuta hakuna maji, ni sarab. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wasuyiratil jibal, yale majabali. Baadhi ya maulama wanatuambia maana yake ni kuwa majabali kwanza yatavunjwa vunjwa, yawachanishwe wachanishwe, kisha yageuke kuwa ni kama ghubar, ni kama vumbi, alafu yarushwe na upepo, yatakuwa ni yenye kupepea juu kwa juu. Wasuyiratil jibalu. Taib, fakanat saraba. Kwa nini akafananishwa na sarab? Kwa sababu ukiyaona juu yanapepea utadhani ni majabali, lakini kumbe si majabali, tayari yashavunjwa vunjwa, tayari yamekuwa ni vumbi. Kwa hivyo ni kama vile mtu akiona kwa mbali sarab anadhani ni maji, lakini vile vile akiona jabali katika shakli yake hiyo likiwa linapeperushwa juu ya anga akidhani kuwa ni jabali na si jabali tena. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo anatuambia inna jahannama kanat mirsada, hakika jahannam itakuwa ndio mirsada, ni sehemu ambayo kwamba ni yenye kufikia wale ambao kwamba wamemaasi Mwenyezi Mungu, kama alivyoendelea katika aya pili aliposema litaghina maaba, inna jahannama kanat mirsada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa katika akhira yake janna na ameandaa jahannam, ameandaa pepo kwa wale ambao kwamba ni wenye kumwamini na wenye kumtii, lakini vile vile ameandaa jahannam kwa wale ambao kwamba wamefika daraja ya tughyani na kumuasi.
Na kumkufuru. Kwa hivyo inna jahannama kanat mirsada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie hii jahannam itakuwa ni mirsad, na mirsad inatokamana na rasada, na rasada maana yake ni tarakaba, ni kuchunga. Kwa hivyo ni mirsad vipi jahannam? Baadhi wanasema kwa sababu neno mirsad lina maana nyingi katika lugha, hutumika kwa kumaanisha njia. Kwa hivyo jahannam itakuwa ni njia ya kila mmoja, na kama tulivyoashiria katika durusi zilizopita, Mwenyezi Mungu akituambia wa in minkum illa wariduha, hakuna yote kati yenu isipokuwa atapita katika hiyo jahannam. Kwa hivyo mirsada jahannam ni njia ambayo kwamba watu wote watapita, sawa ni waumini ama ni makafiri. Inna jahannama kanat mirsada, katika tafsiri nyingine ni kuwa ile jahannam ndio inafanya rasad, ina wafanyia tarakub wale ambao kwamba wanapita. Yani kwa hivyo anapopita mu'min inateremka chini, inapunguza moto wake, lakini akipita kafir inapanda juu, inakuwa ni yenye kumteka. Inna jahannama kanat mirsada. Kwa hivyo kuna tafasiri nyingi ambazo kwamba wanazitaja maulama. Vile vile mirsada ni kuwa ya wasubiri kwa hamu wale ambao kwamba wanakwenda kuwekwa kutiwa ndani yake. Jahannam inawasubiri kwa hamu wale ambao kwamba wamemkufuru Mwenyezi Mungu na kumaasi katika huu ulimwengu. Iko tayari ishaandaliwa kwa ajili ya nani? Litaghina maaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwa ajili ya at-taghin, na at-taghi ni yule ambaye kwamba tajawaza al-had, amevuka mipaka, amevuka mipaka katika dini yake kwa kumkufuru Mungu, lakini amevuka vile vile mipaka katika dunia yake kwa kudhulumu waja. Amevuka mipaka katika dini kwa kumkufuru Mungu, na amevuka mipaka katika dunia kwa kudhulumu waja. Kwa hivyo litaghina maaba, kwa wale at-taghin, kwa wale waliovuka mipaka, sawa ni katika dini ama ni katika dunia, kwa wale ambao kwamba wamevuka mipaka, Jahannam itakuwa ni maaba, yani marjia, itakuwa ni sehemu ambayo kwamba watakaofikiwa, itakuwa ndio marudio yao Jahannam. Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu wa Jahannam, atujalie katika watu wa Janna. Kwa hivyo maaba min aba ya ubu katika lugha ya Kiarabu, kurudi. Na ndio maana al-Imam al-Bajuri katika hashia yake akitaja kwa nini nzi ameitwa dhubab, akasema ni kutokamana na maneno mawili, dhubba aba, fukuzwa akarudi. Na ndivyo tabia yake nzi, ukimwondoa atarudi hapo hapo, utamfukuza atarudi tena. Dhubba aba, dhubba aba, ikashikana ikawa ndio dhubaba. Kwa hivyo inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba. Kwa hivyo marudio yao itakuwa ni hapo katika Jahannam, marudio yao yatakuwa katika moto huo ambao kwamba ameuandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuadhibu. Tena kuwepo kwao labithina fiha ahqaba, yani makithina fiha, wataishi watakaa ndani yake. Ahqaba, ahqaba ni jamu ya hukba, na hukba maulama wamekhtalifiana katika kuieleza. Wengine wakasema hukba ni miaka 80. Hukba wakasema ni miaka 80, na wengine wakasema la, bali hukba ni miaka 40,000. Maulama wamekhtalifiana katika kueleza hukba. Wengine wakasema ni 80, wengine wakasema ni 40,000. Lakini miaka takatufahamu, miaka inayozungumziwa hapa sio miaka ya kawaida, kwa sababu mwaka una siku 360. Hizo siku 360 lazima tukumbuke, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama miaka 1000. Sasa siku 360 zipige mara 1000, alafu zipige mara 80, ndio upate hukbu moja. Ndio upate hukbu moja. Kwa wale waliosema ni miaka 80, kwa wale waliosema ni miaka 40,000, piga siku ambayo kwamba ni inna yawman inda rabbika ka alfi sana, tusema kama miaka 1000 ya kwetu hapa. Siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000 ya duniani. Sasa siku moja miaka 1000 ipige mara 360 ndio upate mwaka mmoja. Kisha ipige tena mara 40,000 ndio upate hukba moja. Na hakuzungumziwi hukba moja, kuzungumziwa ahqaba. Ni ahqab ni nyingi. Kwa hivyo kama ni miaka 40,000 ni 40,000 ngapi? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaja idadi hizo ahqab.
Na maana kama wanavyosema mufassiruna, kinachokusudiwa ni kuwa alkhuludu fiha ni kukaa milele ndani yake, kama alivyosema katika aya nyingine, khalidina fiha abada, wataishi milele ndani ya hiyo Jahannam. Na hii ndio i'tiqadi ya ahlu sunnati wal jamaa kuwa Jahannam itakuwa milele, tofauti na wale walioitakidi kuwa Jahannam ina wakati ambao kwamba itamalizika. Jahannam haitamalizika, kama vile janna itakuwa ni milele na vile vile Jahannam itabaki kuwa milele. Naam, watu wanatofautiana katika kiwango cha kuadhibiwa ndani yake. Kuna wale ambao kwamba wataadhibiwa kiwango kichache kwa sababu walikuwa na imani lakini wamefanya maasi tu, wamekosea ama wamevuka mipaka pengine katika dunia kudhulumu waja, lakini hawakuvuka mipaka katika dini, hawakumkufuru Mungu, hawataadhibiwa kiasi kisha wapelekwe katika pepo. Lakini kuna wale ambao kwamba wamemkufuru Mwenyezi Mungu na wakamshirikisha Mwenyezi Mungu, watabaki milele katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo labithina fiha ahqaba, wataishi ndani yake ahqab, wataishi ndani yake milele, wataishi ndani yake miaka na mikaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawataonja ndani yake bardan wala sharaba. Barda ni nini iliyokusudiwa katika aya kama hii? Baadhi ya mufassirini wanatuambia bardi iliyokusudiwa hapa ni usingizi. Wengine wakasema bali barde inayokusudiwa hapa ni raha, ni mapumziko. Hakuna kupumzika wala hakuna raha katika moto wa Jahannam, ni adhabu baada ya adhabu. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu aladhab, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, kila zikiiva zile ngozi zao na wabadilisha ngozi zingine ili wapate kuonja adhabu. Kwa hivyo ni adhabu ya kuendelea, ina istimrari ndani yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la yadhuquna fiha, hawataonja ndani yake bardan, baridi. Baridi inayokusudiwa hapa ni baridi ya raha, ni baridi ya kupumzika, baridi ya usingizi kama wanavyosema baadhi ya maulama. Na neno bardi katika lugha ya Kiarabu linajulisha kila ambacho kwamba kina utulivu na raha ndani yake. Ndio utasikia kuna bardu dhill, kuna baridi ya kivuli, yani inapokuwa jua ni kali ukapata kivuli ukakaa chini yake, ni baridi ya kivuli. Kuna bardul ma, kuna baridi ya maji, unapoyanywa yale maji ukayasikilia raha. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atyabu sharabi alhulu albarid, kinywaji kilokuwa kizuri ni kile ambacho kwamba ni kitamu na baridi. Kwa hivyo kinywaji kikiwa ni baridi tofauti na kinywaji kikiwa si baridi. Lakini vile vile katika maana ya bard ni bardun naum, ubaridi wa usingizi, yani pale unapopata makini ukaweza kufumba jicho ukaweza kupumzisha mwili wako. Kwa hivyo bardi ni maana pana zaidi ili tusifunge katika jambo moja peke yake. Kwa hivyo tunaweza kusema la yadhukuna fiha bardan, hakuna kulala humo ndani wala hakuna raha yoyote ile ambayo kwamba wataipata katika moto kama huo, wala sharaba wala kinywaji. Watakuwa na kiu lakini hawapati maji ya kunywa ya kukata kiu chao. Watakachonywishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa hamiman wa ghassaqa. Mwenyezi Mungu baada ya aya hiyo moja kwa moja ametaja kinywaji chao, illa hamiman wa ghassaqa. Hamiman ni maulama wanasema ni maji ambayo kwamba ni ya moto sana, yenye kuchemka, yenye uharara wa daraja ya juu. Unaona ile temperature inapokuwa juu sana, na ndio maana humma ikaitwa kwa jina hilo, kwa sababu ile uharara unakuwa upo juu na mwili unakuwa moto, illa hamiman. Kwa hivyo maji yale ambayo kwamba ni moto sana. Sasa angalia umoto wa maji ambayo kwamba yapo katika Jahannam ni moto kiasi gani? Yananywika kweli? Ama kunywa kwake ni adhabu tayari, maanake kila ukinywa ndo unajiunguza na unaziunguza systems iliyoko ndani zote. Ikiwa joto hili tu la dunia latupeleka mbio, na kama wanavyosema maulama, lau jua litasongea tu mita 10 upande wa ardhi, basi kutakuwa hakuna maisha katika huu ulimwengu, hakutaishika tena katika huu ulimwengu. Na ni jua la duniani tu hapa joto lake ni hivyo, kefu joto la Jahannam? Kama wanavyosema baadhi ya maulama, wasema lau moto wa duniani utachukuliwa uingizwe katika moto wa Jahannam, basi ungeomba msaada kwa Mwenyezi Mungu utolewe.
Yani ingekuwa ni adhabu kwake, pamoja kuwa ni moto, umetiwa ndani ya moto, lakini namna ulivyokuwa ni mdogo, harara yake ni ya chini, haifikii harara ya moto wa Jahannam. Ungetaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utolewe katika moto wa Jahannam. Bali ule moto wa Jahannam wenyewe humhutubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwambia akala baadhi yangu, umekula baadhi yangu, namna ulivyokuwa ni wa moto sana, moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Kwa hivyo illa hamiman, isipokuwa hamiman. Hamiman, maji ambayo kwamba ni ya moto sana ya daraja ya juu. Wa ghassaka, na ghassaka ni usaha unaotoka katika majeraha yao wenyewe, yale majeraha yanayopatikana kwao, wanaadhibiwa, kunapatikana majeraha, majeraha yale yanatoa usaha, usaha kama ule unakusanywa, kisha ndo wanapewa wao, ni kinywaji. Sasa leta picha, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, leta picha ya usaha. Usaha wako wa duniani tu ule unaotoka katika mwili wako unashindwa kuuvumilia. Unashindwa hata kukaa nao, unautafutia namna kufuta haraka na kupaosha pale sehemu. Kwanza harufu yake ni mbaya, ni najisi, ni kitu ambacho kwamba hakivutii kabisa wala hakipendezi. Kifleo ukiwa ni usaha unaotoka katika Jahannam, na usaha ule wachemka, ni moto, maanake upo katika Jahannam, alafu ndo unaambiwa ni kinywaji chako unywe. Illa hamiman, illa hamiman wa ghassaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia jazaan wifaqa, malipo ambayo kwamba ni yenye kuafikiana kabisa na matendo yao, yani ndo malipo wanayostahiki, ndo malipo muwafaka kabisa na yale ambayo kwamba wameyafanya. Kwa nini? Kwa sababu wao walimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laisa ba'da al-kufri dhanb, hakuna dhambi baada ya ukafiri. Ukafiri ama kumkufuru Mwenyezi Mungu ndo dhambi ya juu kabisa, mengine yote yako chini, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuumba, akakuneemesha, akakusahilishia na kukuwekea sababu za wewe kuishi katika huu ulimwengu, na zile dalili 10 zote zilizotangulia kutajwa akakusahilishia wewe na kusakhirishia wewe. Baada yote hayo unamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipokuwa kumkufuru yeye ndio dhambi ya juu kabisa, na hakuna adhabu iliyokuwa ya juu kama adhabu ya Jahannam, ikastahiki dhambi ya juu kuadhibiwa kwa adhabu ya juu. Narudia tena, dhambi ya juu zaidi ni kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshirikisha. Kwa hivyo laisa ba'da al-kufri dhamb, ilipokuwa dhambi ya juu ni kumkufuru Mungu, na huku adhabu ya juu ni adhabu ya Jahannam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa jaza wale waliofanya dhambi ya juu, akawajazi na adhabu ya juu. Kwa hivyo ni jazaan wifaqa, ni jaza, ni malipo ambayo kwamba ni muafaka kabisa, dhambi ya juu kwa adhabu ya juu. Kwa hivyo watakwenda kutiwa katika Jahannam, na hayo si dhulma hiyo wamefanyiwa, bali ni jaza ambayo kwamba wanastahiki kama vile walivyofanya dhambi ya juu na dhambi kubwa, wamestahiki vile vile adhabu kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia innahum kanu la yarjuna hisaba, hakika wao walikuwa hawatarajii hesabu, walikuwa hawakujiandaa kwa ajili ya siku kama hiyo, walikuwa hawakufanya amali ambayo kwamba itakwenda kutia uzito katika mizani ya mema yao, walikuwa hawakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapata la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ambayo kwamba man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, atakayesema la ilaha illa Allah anaingia peponi. Yoyote yule atakayesema la ilaha illa Allah bila shaka ataingia peponi, hatakosa kuingia peponi. Hata kama atakuwa na maasi, atakuwa na makosa ameyafanya, anaweza kuadhibiwa kiasi, lakini mwisho lazima atarudi kuingia katika pepo. Na ndio maana imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama akienda katika moto akiona baadhi ya watu katika ummati wake, akienda akiwa shufaia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akimwambia akhrij minha kulla man qala la ilaha illa Allah, Toa katika huo moto, ruhusa, shafaa yako imetakabaliwa. Kila aliyetamka la ilaha illa Allah, mtoe katika moto kama huo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innahum kanu la yarjuna hisaba, hakika wao. Kwa nini waingizwe katika moto wa Jahannam? Kwa nini wapate adhabu yote hiyo? Kwa sababu kanu la yarjuna hisaba, walikuwa hawatarajii hisabu, walikuwa wasema wafufuliwe, walikuwa wanajua wakishafariki mambo kuisha, lakini wamekuja kujipata kumbe kuna kufufuliwa na kuna hisabu. Walikuwa haitarajii hisabu, basi hisabu imefika wakati wake, na adhabu hiyo watakuwa ni wenye kuistahiki. Mwenyezi Mungu asema wakadhabu biayatina kidhaba, tena wakakadhibisha aya zetu, pamoja na kuwa wameonyeshwa kila sampuli ya aya, wakaonyesha kila sampuli ya miujiza, wakaonyesha kila sampuli ya burhan. Lakini pamoja na yote hayo wakakufuru, si kwa sababu zile dalili hazikinaishi, bali ni kwa sababu ya inadi waliokuwa nayo. Wengine wanajua kwa yakini kuwa ni haki, lakini walikuwa wakikufuru basi tu kwa sababu ya inadi. Kwa hivyo kwa kukadhibisha kwao, kwa kumkadhibisha Mwenyezi Mungu na kuwakadhibisha mitume wake, ndipo wakapelekwa katika kuadhibiwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na kila kitu tumekihifadhi, kipo kimeandikwa kwetu. Yani hakuna lolote ambalo kwamba tunalifanya mimi na wewe mwanadamu katika huu ulimwengu isipokuwa kimeandikwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata neno nalolitamka, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hata maneno tunayoyatamka yameandikwa, yote tutakwenda kuyapata huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu. Sasa ikiwa ni mema utakwenda kupewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, na ikiwa ni maovu utakwenda kupewa kitabu chako kwa mkono wa kushoto, na yameandikwa na yamehifadhiwa, ili usije ukasema umezuliwa, ili usije ukasema umezuliwa na ni kitu ambacho kwamba hujakifanya, umedhulumiwa. La, utakwenda kujionea mwenyewe kwa macho yako, kama yale tunayoona katika ulimwengu wetu leo, ulimwengu wa CCTV. Mtu akiruka akisema sijafanya, akiletewa tu clip, akionyeshwa, angalia, si wewe huyu, na hili tendo umelifanya mwenyewe. Sasa na siku hiyo pia utakwenda kuyapata yote yale ambayo kwamba umeyatenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kuzungumzia watu wa motoni akisema, fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni, hatutawazidisha isipokuwa adhabu. Wanaonjeshwa ile adhabu, na kila adhabu wanapoonjeshwa wanazidishiwa katika adhabu kama ile. Falan nazidakum illa adhaba, hatutawazidishia isipokuwa ni adhabu. Msione labda tutawapunguzia ama tutawapumzisha, la, falan nazidakum illa adhaba. Na kama alivyosema katika aya tuliyoitaja, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu aladhab. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kutokamana na adhabu ya Jahannam. Baada ya Mwenyezi Mungu kuzungumzia kuhusu Jahannam na wale ambao kwamba watakwenda kuingizwa katika moto wa Jahannam na adhabu yao itakayopatikana ndani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kuzungumzia watu wa peponi akisema inna lilmuttaqina mafaza, na hii ndio itakuwa mada yetu ama sehemu ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kuifasiri katika darasa itakayofuatia. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu wa Janna na situjalie katika watu wa Jahannam. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.